Kuna mahusiano mengine ukiangalia tu unajua hayafiki popote.
Kwa mfano,
Mlevi na simu yake.
raha ya kuwa mwanaume ni nini?
La ya kuwa mwanaume, hata ukiwanyima hela ndugu zako, lawama zote zinaenda kwa mkeo kuwa kakuloga.
Raha ya kuwa mwanaume ni nini?
La ya kuwa mwanaume, hata ukiwanyima hela ndugu zako, lawama zote zinaenda kwa mkeo kuwa kakuloga. Uko bize daa kutafuta maisha, kumbe maisha yako yako Mwanza yanakutafuta. Serikali itoe ajira. Jana nimekabwa na watu wanaongea Kiingereza. Uko bize daa kutafuta maisha, kumbe maisha yako yako Mwanza yanakutafuta. Siku ya harusi yangu kutakuwa na mapumziko kidogo. Yaani unaenda kwenu kula, afu unarudi kutoa zawadi.
Unazungumziaje kitendo cha Ronaldo kurudi Manchester?
Ni uthibitisho tosha kuwa ex sio adui. Kuna wakati natamani kabisa kuwa na mpenzi, lakini nikishakula nikashiba ndo nagundua kuwa ilikuwa njaa tu. Ukiwa mjini afu una pesa, acha kupiga picha kwenye magari ya watu afu unaposti. Unatuchanganya sisi tuliopo kijijini huku. Tunakuloga, tunajua umefanikiwa, kumbe pesa huna. Sio kila mahusiano lazima yawe ya ndoa. Mengine unapita tu kama tuition ili ikusaidie kwenye nekta ya ndoa.
Nitajie superstar unayemkubali duniani.
Arnold Schwarzenegger.
Nitajie spelling zake.
Amna bwana, nilikuwa nakutania, namkubali AY. Kuna wakati natamani kabisa kuwa na mpenzi, lakini nikishakula nikashiba ndo nagundua kuwa ilikuwa njaa tu. Bora ninywe uji wa moto saa 8 mchana kuliko kukuuliza kwa nini umeninyamazia. Ukitaka kupunguza marafiki feki, jifanye una matatizo, utampunguza hadi huyo bebi wako. Nasikia leka status ili niumie roho, kumbe mwenzake hata sikuwa na bando, ndo nimejiunga leo.
Lakini habari zilisha kufikia.
Nyoko wewe.
Hivi wale wanawake ambao hawali chakula mpaka waume zao warudi, hivi wapo kweli?
Walisha danchi na njaa
Hivi taulo linatakiwa lifuliwe baada ya miaka mingapi?
hadi lianze kuniwasha.
Katika sakata la Simba na Yanga mambo yalikuwa burwa burwa.
Watoto wa geti kali wote hawajui kupika.
Hebu zima kamera, zima kamera. Soko hili takribani leo siku ya tatu limefungwa.
Serikali ilichobaki ni kupandisha mashetani tu, maana vingine vyote tayari imeshapandisha.
Hebu Shaba, hebu zima kamera Shaba, zima kamera. Watazamaji wa Singam TZ, leo tuko hapa katika soko jipya na hisi leo mambo yatakuwa mazuri.
Kwa nini tuliopo single tusikutane ili tuchaguane?
Shebi, hebu zima kamera, zima kamera, ameshaharibu kipindi, zima kamera. Mtangazaji wa Singam TZ, leo nipo hapa katika soko jipya kabisa.
Niwaombe kitu. Kwa nini tuliopo single tusikutane ili tuchaguane?
Watazamaji wa Singam TZ, leo kuna jambo zuri nataka kuwaambia. Wewe umekuja kufanya nini?
Nimekuja kuwaambia sasa hivi figo inauzwa milioni 82. Nawatakia siku njema.
Uchawi ni nini?
Uchawi ni kitendo cha mwanaume kumuomba msamaha mwanamke.
Kitendo alichokifanya Simba kumfukuza kocha sio kitendo cha kiungwana kabisa.
Kama ulimpata kwa njia ya connection, sahau kuhusu ndoa. Njoo tu tuvute bangi.
Shabani, zima zima. Maumivu ni nini?
Maumivu ni pale unapomposti mkeo mtarajiwa, alafu rafiki zako wana comment, kumbe na wewe unajuana na huyo kicheche. Sasa nimechoka kuishi maisha ya furaha, ngoja nitafute kichaa wangu mmoja nimweke moyoni.
Peji za udaku zina faida gani katika jamii?
Inasaidia kupunguza mafuriko nchini kwetu.
Fikiria upo msituni, mara ghafla pap simba katokea, hivi utafanya nini?
Nitaacha kufikiria hapo hapo.
Hivi kuna watu wanasema kwamba bia ni tamu. Wewe unaambia nini watu wanaosema bia ni tamu?
Ni kweli pilipili mbuzi ukila ina ladha ya maji ya kandolo.
Hivi unawashauri nini wanaume wenye vitambi?
Waendelee tu kunyonyesha, ipo siku watajifungua.
Kazi. Hivi kuoa ni nini?
Kuoa ni kumuomba mtu aje kwako ili atumie pesa zako, na baadaye anazaa marafiki zake ili washirikiane kutumia pesa zako vizuri.
Hivi unawashauri nini wanaume wenye vipara?
Wasisahau kulipa ushuru.
Kazi. Hivi ukiachana na Wema Sepetu, Jacqueline Wolper, Hamisa Mobetto, ni star gani mwingine wa kike unayemkubali?
Mwijaku.
Hivi si unajua kuwa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako?
Na ndio maana mimi mwenyewe naendelea kula haya matikiti maji ili kulinda afya yangu.
Hivi ukiachana na Wema Sepetu, Jacqueline Wolper, Hamisa Mobetto, ni star gani mwingine wa kike unayemkubali?
Mwijaku.
Hivi joto la Dar es Salaam limekuwa kali sana. Hivi unavyohisi inasababishwa na nini?
Ubonge wa Shilole
Studio Kata. Hivi Snapchat ni nini?
ni mchanganyiko wa vyakula vinavyotengeneza diet.
Studio Kata. Hivi si unajua kuwa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako?
Na ndio maana mimi mwenyewe naendelea kula haya matikiti maji ili kulinda afya yangu.
Hivi ukiachana na Wema Sepetu, Jacqueline Wolper, Hamisa Mobetto, ni star gani mwingine wa kike unayemkubali?
Mwijaku.
Hivi joto la Dar es Salaam limekuwa kali sana. Hivi unavyohisi inasababishwa na nini?
Ubonge wa Shilole
Studio Kata. Hivi Snapchat ni nini?
ni mchanganyiko wa vyakula vinavyotengeneza diet.
Studio Kata. Hivi unawashauri nini wanaume wenye vipara?
Wasisahau kulipa ushuru.
Kazi. Hivi kuoa ni nini?
Kuoa ni kumuomba mtu aje kwako ili atumie pesa zako na baadaye anazaa marafiki zake ili washirikiane kutumia pesa zako vizuri.
Studio Kata. Hivi unawashauri nini wanaume wenye vitambi?
Waendelee tu kunyonyesha, ipo siku watajifungua.
Kazi. Kweli kweli. Peji za udaku zina faida gani katika jamii?
Inasaidia kupunguza mafuriko nchini kwetu.
Fikiria, upo msituni, mara ghafla pap simba katokea. Hivi utafanya nini?
Nitaacha kufikiria hapo hapo.
Hivi kuna watu wanasema kwamba bia ni tamu. Wewe unaambia nini watu wanaosema bia ni tamu?
Ni kweli pilipili mbuzi ukila ina ladha ya maji ya kandolo.
Uko bize kuvuta bangi kuliko kufanya kazi, na ndio maana hata pesa huna.
Sio pesa tu, hata shobo pia sina.
Wengi wananena kujuana ni kusaidiana. Je, we unaonaje juu ya hii kauli?
Ingekuwa kujuana ndo kusaidiana, basi hata maji yasingeshiriki kwenye mapishi ya samaki.
Ndiyo eh? Wengi wananena kujuana ni kusaidiana. Je, we unaonaje juu ya hii kauli?
Ingekuwa kujuana ndo kusaidiana, basi hata maji yasingeshiriki kwenye mapishi ya samaki.
Ndiyo eh?
Msichana mdogo unashabikia Simba, alafu utegemee chunusi zikuishe. Msichana mdogo alafu unashabikia Yanga, alafu utegemee chunusi zikuishe.
Hawa ni masupastar wakubwa. Je, wewe unawafahamu?
Na wafahamu wote hao.
Nitajie.
Huyu hapa Diamond, huyu hapa Christina Shusho, huyu hapa Baba Levo,
Hivi rafiki yako anayeteswa sana na mapenzi ni nani?
Lava Lava,
Kigogo ni nani?
Jay-Z, Jiga.
Eh?
Mvua inanyesha unamwita binti wa watu njoo ndani, wewe umekuwa Nuhu. Nimeweka wimbo wa Krismasi tu, kuku na mbuzi wote wamekimbia. Na watakieni ile ya Krismasi na mwaka mpya. Leo nauza simu.